Soko la Bidhaa Tanzania ni soko ambalo limeanzishwa na serikali chini ya Wizara ya Fedha, ambapo ilikuwa ni kuitikia ule mwito wa Kilimo Kwanza mwaka 2009, baada ya kuona kwamba serikali imeweka juhudi kubwa sana za kuongeza uzalishaji wa mazao, ikaonekana kwamba tuangalie pia swala la masoko. Kwa hiyo juhudi ambazo zilianza muda mrefu, nakumbuka mwaka 2014 serikali ilipitisha sera ya uanzishaji wa soko la bidhaa, na mwaka 2015 serikali ilitunga sheria bungeni kwa ajili ya kuanzishwa kwa soko la bidhaa, Commodities Exchanges Act ya mwaka 2015. Lakini mwaka 2016 serikali ilitoa regulation au kanuni za uanzishwaji wa soko la bidhaa, na soko la bidhaa lilianza maandalizi rasmi mwaka 2017 kwa ajili ya kutengeneza miongozo yake ya ndani, lakini pia kuandaa ofisi na pia kwa ajili ya kufanya mafunzo, kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana na kazi za soko la bidhaa.